Ebana, baada ya Diamond Platnumz kutuonyesha ni jinsi gani ambavyo walioifanya na Koffi Olomide inazidi kusumbua sana katika mitandao ya kijamii, imekuwa the trending video, trending song. Basi amezidi kutudhihirishia na kutuonyesha ya kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo vita happen hapo mbeleni. Hii ni moja kati ya collab ambayo ameitangaza for the first time. Unajua leo alishare nasi kile kivideo jinsi ambavyo nyimbo yake inajulikana kabisa kwamba ni ya ukubwa, yani Tanzania kote, Ulaya, ulimwenguni. Akaweza kushare na sisi ile conversation pamoja na Siri, akawa anauliza ya moja pia kati ya platform kwamba waiambie tu ama ushuhudie ulimwengu kwamba ni ngoma gani kubwa kwa sasa hivi bana. Siri wakajibu kwamba ni WAAH. Kwa hiyo wakawa wanaiplay ile WAAH kwamba is the big song. Siri said that. Sasa Diamond Platnumz akashare na sisi ile caption. Baada ya kushare na sisi ile caption, ambapo pia aliweza kuishare kwenye Twitter yake, of course Davido akaweza kumtweet pale na akazungumza. Diamond pia akaretweet kile ambacho alikizungumza na Davido, lakini pia akaweza kumjibu. Sasa mimi nataka nikusogezee jinsi ambavyo yeye aliandika ile caption kwenye Twitter ukurasa wake, lakini pia Davido akaweza kumtweet vile vile na yeye akaretweet kwa kutupostia pia huko kwenye IG ili tuelewe mengi ambayo yanakuja ya moto, kwamba itakuwa pia ni lingoma lingine la kuhiti. Lakini kabla ya kusogezea yote, tukumbuke tu ya kwamba Davido naye ana rekodi yake ya kuweza kufikisha viewers milioni 1 kwenye ngoma yake ndani ya masaa 7. Ndio akafuata Diamond Platnumz ambaye alifikisha viewers milioni 1 ndani ya masaa 8. Kwa hiyo rekodi ya Davido iko pale pale, haijavunjwa na yoyote, lakini pia na Diamond Platnumz ana rekodi yake unique ambayo haitovunjwa ama yamkini wakaivunja wao wao kwa hiyo collab ambayo wameiandaa kuifanya. Udhibitisho kwamba Davido anakuja na collab pamoja na Diamond Platnumz ni hiki hapa kusogezea. Diamond Platnumz aliandika hiki katika ukurasa wake wa Twitter, akaandika Siri said that WAAH feat Koffi Olomide official number 1 song now. Alafu akasema stream, download and share the love to all, link in bio. Sasa Davido akaweza kuweka vimoji vya kucheka alafu akaandika choke. Unaona Diamond Platnumz akaweza kumjibu Davido akaweka vimoji naye pia vya kucheka na vya kufurahi zaidi, akasema obio they don't know what is coming. Alafu akaweka kimoji cha moto, akaweka kimoji cha petrol station, lakini pia akaweka kimoji cha bomu, yani kwamba watawalipua na mabomu na huku wakiwa wamejazwa na mafuta. Kwa hiyo ni fire, moja pia kati ya the hit song. So Diamond Platnumz ameweza kudhibitisha ujio wa kolabo nyingine na Obo ambaye ni Davido. Kwa hapo tutakuwa tena ni chemistry nyingine kutoka msanii mkubwa sana ambaye anaiongoza Nigeria pamoja na msanii mkubwa star wa Bongo Flava hapa Bongo, lakini pia msanii ambaye anazidi kuiongoza Afrika Mashariki kwa upande wa industry music. Kwa hiyo tukae mkawa kula, tuelewane tu kwamba Davido pamoja na Diamond Platnumz very soon mambo yanakuja, kwa sababu Diamond mwenyewe ametuthibitishia kwamba hatujui what is gonna happen, nini ambacho kinaenda kutokea. Sasa nikasema kabla ya kusogezea hiki, nimekujuza kwamba kuna mengi ambayo huwa yanaendelea katika mitandao ya kijamii, lakini kwenye industry ya music tunajua balaa la Davido jinsi lilivyo, lakini pia tunajua balaa la Diamond Platnumz. Davido ambaye ukiachilia mbali masuala ya doku kaa vizuri kwamba mpunga upo, ana stress na mpunga, na huwa anafanya mangoma ya kwenda, anapendwa, anafuatiliwa na anajua kutengeneza stream. Hatujajua ni kwa sababu is the famous person, kwa sababu mpunga upo, lakini pia ni msanii ambaye anaendelea kufanya vizuri. Hiyo tunaiweka pembeni. Sasa tuje kwenye mziki ambao wanaofanya, jinsi ambavyo wana stream, jinsi ambavyo wako miles, wanapendwa na watu, na Diamond Platnumz ambaye sasa hivi ameendelea kuwa miles zaidi kwa kufanya hiyo collab pamoja na Koffi Olomide ambayo imemfanya yeye kiukweli amezidi kuweka stream ambayo sio ya kawaida. Tuliona ngoma ambayo alifanya pia na Innoss'B Inama imefikisha viewers 6.5 milioni, lakini ni kwa mwaka, ni zaidi ya kipindi ambako imetoka. Lakini hiyo Koffi Olomide imeweza kufikisha viewers milioni 10 kwa siku 7, na ni kwamba tu hata haijamaliza mwaka. Je, ikimaliza mwaka itakuwa ina viewers milioni ngapi? Ama ndio itavunja rekodi kuliko video yoyote ile ambayo inapatikana kwenye platform yoyote ambayo ameifanya Diamond Platnumz. Tumeona jinsi gani ambavyo anazidi kufanya vizuri, tumeona jinsi gani ambavyo chemistry yake inazidi kuwa nzuri zaidi na Koffi Olomide, ikionekana kabisa kwamba ni moja kati ya chemistry ambayo imependwa na watu na itaendelea kupendwa na watu, na ni ngoma ambayo inazidi kufanya vizuri. Tumeona baadhi pia watu wakubwa sana kwa upande wa Afrika Mashariki na Afrika kwa jumla wakizidi ku appreciate moja pia kati ya ngoma kali sana hapa mjini, wakionyesha kukubali na kupenda moja kati ya kitu ambacho kimefanywa na Diamond Platnumz. Sasa mimi nimekusogezea hiyo kazi mpya ambayo ataenda kuifanya Pamoja na Davido. Tunajua mziki wa Davido, tunajua Davido ambavyo yeye mwenyewe anajua ku make stream, tunajua jinsi ambavyo huwa anafuatiliwa na make miles. Davido ni msanii ambaye tayari ameshafanya collab na wasanii wakubwa wakubwa, akiwepo Nicki Minaj, akiwepo tena wasanii wengine pia wakubwa ambao wana miles zao katika industry ya music, ambao wana rekodi zao kwenye mabillboard chart, kwenye matuzo makubwa kama Grammy. Lakini Davido pia naye ni msanii ambaye anazidi kufanya vizuri, msanii ambaye anayo pesa ndefu, msanii ambaye anazidi kufanya vitu vingi sana vya kitofauti. Kadri ambavyo siku inazidi kwenda, tunaona utofauti, tunaona vitu vingi ambavyo anavifanya kwenye industry ya music. Sasa hivi bana, Diamond Platnumz anautembelea upepo huu wa vizuri mpasavyo. Basi tusubiri tuone. Je, nijibie swali langu kwenye comment yako, unatisha, unasema ni kweli kwamba hili lingoma ambalo atalifanya Davido pamoja na Diamond Platnumz itakuwa ni ngoma ya kufunika kuliko aliyoifanya yeye pamoja na Koffi Olomide, na itakuwa ni moja kati ya kolabo ambayo itasumbua mtaa, itakuwa ni kolabo ya kwenda, ama wanazungumza tu kwa kutupa moyo? Sisi tunatamani tuone haya aliyothibitisha Diamond Platnumz yakitimia mapema sana, kwa sababu tunataka tujue uhalisia wa kile ambacho kinaendelea sasa hivi. Je, ni kweli kwamba moja kati ya ngoma ambayo ataifanya na Davido, hicho ambacho amesema kwamba sisi hatujui kinachokuja, na ingawa huwa anashindanishwa sana na Davido kwa sababu wote ni mastaa, wote wanapenda ku own the crown, lakini wote pia wanataka kufanya vizuri katika industry ya music. Kwa hiyo wanakutana watu wawili wakali sana kwenye industry ya music. Mmoja pia watu wengi wakiamini kwamba pushback inamfanya anazidi kupika mbele, anazidi kutembea, anazidi kumake miles na stream, ni kwa sababu pia utajiri alionao na pushback ya watu ambao kiukweli wana uwezo kifedha zaidi. Lakini Diamond Platnumz ni mmoja kati ya mtu ambaye pia amejitengenezea mziki wake na ameanza harakati miaka 11 iliyopita hapo nyuma, na anazidi kufanya vizuri, anazidi kutuhakikisha kabisa ya kwamba kile alichokuwa anakiamini basi anaendelea kukitimiza kadri ya siku zinavyoendelea kwenda na kadri vile ambavyo anazidi kutumia ubunifu wake na kutuhakikishia kabisa ya kwamba kila siku basi anawaza kutufanyia sisi mafans kazi nzuri na industry pia ya music ione. Hii itakuwa mara ya kwanza kabisa kuona likolabo lizito kutoka kwa wasanii wazito ambao kiukweli tutafanya si tuelewe tu yaliomo yamo ama yanazungumzwa tu katika mitandao ya kijamii, lakini sisi tunataka tuone yaliomo yakihappen, yakitokea, na tuone vitu vingi vikifanywa ambavyo vitafanya sisi tuamini kabisa kwamba yes, hivi chemistry ya Davido na Diamond Platnumz zitaendana kweli, hapa watakamkao kweli, lingoma litakuwa kama wa. Lakini tumeona kwamba kule ametisha Diamond Platnumz na Koffi Olomide, ingawa kuna watu pia walidoubt hivi hivi kama vile ambavyo watu wameanza kudoubt kwa Davido pamoja na Diamond Platnumz, wakidai kwamba hiyo collab si tunaisubiria tuone, na ni kweli kama Diamond alivyosema kwamba hatujui nini kinakuja, ni kweli hatujui, si tunabaki kwa shum tu na kuweka zile imagination zetu kwamba ngoma inaweza ikawa kali ama hii chemistry kadunda ama Davido akapoa Diamond Platnumz kwa sababu ni mtu wa kupari zaidi na ni mtu wa kutoa mahit song mabang, basi tutaona kwamba je, wataivana? Maana Davido hajazoea, anatoga masong yake unique, lakini masong ya kwenda, masong ambayo tunayaona yanapendwa na watu zaidi. Tusisahau Maserati ni moja pia kati ya ngoma ambayo imetuhakikishia kwamba Davido anaweza kafanya ngoma ya kitofauti, ngoma ambayo pia inaweza ikaandika historia kwa namna moja ama nyingine kwenye industry ya music. Kwa hiyo basi Diamond Platnumz ni kitendo cha kumpanga vizuri, wakatengeneza ile chemistry kakaa vizuri, na tunajua bana hapa sasa tukizungumza kwa Diamond Platnumz kuhakikisha ya kwamba anamtafutia sehemu nzuri Davido ya kufiti hapa, basi hatumwachi Liza, alafu pia hatumwachi Director Kenny, kwa sababu ni moja pia kati ya watu ambao wataweza kuhakikisha kabisa kwamba mambo yamekaa mkao, mambo yamesimamia ukuta, wafanye vitu vingi vya kitofauti kwenye moja pia kati ya songo ambalo linatarajiwa ku happen at any time at any moment, na itakuwa ni lingoma la kwenda, itakuwa ni ujio mwingine ambao unaweza ukatikisa pia ulimwengu kama ilivyokuwa wa ya Koffi Olomide. Mimi ni tena wako Aniana, cha muhimu na subscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia una turn on notification ili uzidi kuhabarika zaidi na mastori kibao ambayo yanakujia kila itopo leo. Unazidi kupata zile headline za stori zote ambazo zimezidi kugonga vichwa vya habari ulimwenguni kote zinazohusu mastaa na breaking news zote. Bye bye.